Mmeelewa? Lakini anasema hatutetei JAI. Wapi tumeitetea JAI? Kwa kutetea ni nini? Yaani mwanao mfano kuna watu wamekuja wanampiga pale nje, alafu kasimama hata hujasema neno lolote ukakinga kifua hivi, umemtetea hujamtetea? Je, ukisema mwache mwanangu? Sasa Kiswahili mimi sielewi, si maana labda Kiarabu hatuelewani kwenye hizi fatawa na maneno ya ahlul ilmi. Kiswahili pia sielewi. Anasema nionyesheni wapi tumetetea JAI. Eti wewe unaona anapoitetea JAI huoni? Afande unaona huoni? Anaitetea haitetei? Haitetea JAI.
Kwa sababu mkisema tuitahadharishe JAI maana yake haifai, maana yake ife isiwepo. Je, maiti ambao wanakufa kule hospitalini ambao hawana wenyewe au wameshindwa madeni wazikwe na nani? JAI wamepigania mpaka wamepewa hiyo fursa ya kuwazika. Nyinyi mnasema hawa JAI wafe, wakishakufa hawa maiti watazikwa na nani? Au mnaridhia wakazikwe kwa njia isiyokuwa ya Kiislamu? Hivi nyinyi hamjui kuangalia maswalihi na mafasidi katika hukumu za kisheria? Maslah na mafsada, maslah ya kumtenga JAI na mafsada ya kuacha maiti akazikwa kwa njia isiyokuwa ya Kiislamu, ipi kubwa hapa? Kulinganisha maslaha na mafsada. Kuacha maiti ni mafsada makubwa kuliko maslaha unayoyataka. Na darul mafasid muqaddamun ala ish? Jalbi masalih. Kwa hizi kauli nyinyi hamzijui?
Kwa sababu amesema darul mafasid muqaddamun ala jalbi masalih.
Na darul mafasid muqaddamun ala ish? Jalbi masalih.
Kuondoa mafsad kunatangulizwa juu ya jambo la kutafuta maslahi. Alafu akasherehesha
maslah ya kumtenga JAI
kwamba kuna mafsadi ya kuachana na JAI. Tukiacha JAI tukimwacha bwana JAI, JAI si kihizbu fulani, tukisimamisha ni kibwana fulani. Tukiachana na bwana JAI,
maslah ya kumtenga JAI,
watu watakufa kule, watazikwa pasina kuzikwa na JAI, watazikwa si kwa uzishi, si mazishi ya Kiislamu. Tunaelewana? Hayo ni mafsad au ni maslaha? Ni mafsad. Ni nini hiyo? Ni mafsad, kwa sababu watu wamezikwa pasina kijai, mafsad. Sisi tunasema hivi, JAI ni kikundi cha kibid'a cha kihizbi. Anatuuliza sisi, hizi kanuni hamzijui, tunaijua hivi. Sisi tunavyojua sivyo hivyo unavyojua wewe. Sasa hiyo elimu yako ni mpya, tujulishe. Sisi tunavyojua JAI ni kikundi cha kidini, cha kibid'a, cha kihizbi. Kuchanganyika nacho ni mafsad ya dini. Kwetu sisi anaodhoofika mafsadi ya yule maiti aliyeko hospitali. Kwa nini? Kwa sababu kuna milango mingine ya kuweza kumzika pasina JAI. Uongo dokta? Uongo daktari? Kweli. Kuna milango mingine ya kuweza kumzika pasina JAI. Wakishatoa matangazo, jamani huyu amekosa wenyewe, kuna vikundi vya ustawi wa jamii. Lakini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Allah muongoze, iko vizuri, haiwezi ikachukua Ali ibn Jum'a ikampeleka kwenye misalaba, haiwezi. Wakati kuna msikiti huko jirani, kuna Waislamu wanajulikana kadha, akajulikana kwa dalili, kwa karina zozote kwamba huyu ni Muislamu, hawawezi kumpeleka kule. Kuna taratibu na nidhamu zinachukuliwa, na hapo tuna maelezo ya kutoa inshallah, ambayo mengine ni maelezo ya wanasheria maalum wametoa maelezo yao kuhusiana na jambo hili juu ya utaratibu wa kumzika mtu ambaye amekosa wenyeji wake, namna ya kumzika. Maelezo hapo.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwamba kama dalili zinaonekana kama ni Muislamu, aidha kwa ushahidi wa nyaraka ama kwa ushahidi wa mtu anayesema kwamba huyu nimemuona akiabudu imani fulani, basi taasisi inayohusika inayotambulika kisheria, mfano BAKWATA au taasisi nyingine yoyote ambayo inaheshimika katika eneo hilo, watajitokeza ili wakamsitiri. Ima serikali huwa mara nyingi inaingilia kama hakuna wale wa dhehebu lake, wa ukoo wake au jamaa zake, hakuna aliyejitokeza, ndio serikali inaenda kuzika. Na serikali hata ikizika inamzika mtu kulingana na imani yake, kama kuna ushahidi wa imani hiyo. Serikali ina wajibu kama ni Mkristo kuita viongozi wa dini ya Kristo, kama ni Muislamu kuita viongozi wa dini hiyo kuja kuwazika. Kwa hiyo Waislamu wajitokeze, kama huyo kuna ushahidi ni Muislamu, wajitokeze waende wakamzike. Kuna mambo ya kiserikali.
Kwa mfano, kaburi lake linatakiwa lijulikane ili baadaye wakijitokeza wandugu wapate kuoneshwa kwamba kaburi ni hili. Au huenda ugonjwa wake umesababishwa na jinai ambayo hatuijui. Baadaye katika kuja kuchunguza, basi ijulikane kwamba maiti iko pale, na watu ukiendelea na upelelezi, basi wanaweza wakatrace kwa chanzo cha kifo chake na pokea taarifa zile ambazo za mwisho ambazo zimeripotiwa na daktari kwamba huyu kafa kwa ugonjwa gani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Chini ya utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan. Daktari Khamis Imamu, ukitaka namba ya jaji huyu, ni jaji katika majaji walioko hai leo hii, wanaofanya kazi leo hii. Ukitaka jina na namba tutakupa. Na yeye karuhusu sauti yangu, rusheni popote pale, tawanyeni. Hii ni sauti ya jaji huyu katika majaji ambao wako hai leo hii wanafanya kazi chini ya utawala wa Mama Samia Suluhu Hassan. Allah muongoze. Umeelewa? Kwa mazingira ya kurahisisha kirahisi, eti jai ikifa mtu atazikwa bila imani ya dini, si rahisi kihivyo, si rahisi mnavyorahisisha hivyo. Yaani kwa sababu hakuna jai, kwa hiyo maiti zote zilizokufa kabla ya kijai jai ya kijaundo zote zimezikwa kinini? Nani nakwambia? Hasa hii aliyotaja mfano wa MV Bukoba, jai ilikuwepo? Jai kilikuwepo kijai? Hayo majanga yote yanayotokea, jai ilikuwepo? Sio unarahisisha nini? Umepewa nini mpaka watetea vitu vya namna hii? Mpaka daktari hatumuelewi. Kwa hiyo kwa mazingira haya, jana tumesoma maelezo ya Wizara ya Afya na haya ni maelezo ya jaji kuhusiana na kuzikwa mtu. Tunaelewana? Basi kama kumekuwa kuna chombo au taasisi ambayo haina mikhalafa ikashiriki na kadha, pasina kutulazimishia chombo hiki chenye mikhalafa kiwazike, jambo hili singekubali. Mmenielewa ndugu? Mmenielewa? Kwa taasisi zipo, misikiti ipo, ninyi Markazi Umar mna taasisi, Markazi Da'wa mna taasisi na sehemu nyinginezo. Leo ukitokea mazingira hayo, taasisi hiyo ingeweza kufanya hivyo. Haya, mkisema sisi si maalum kwa ajili hiyo, umeelewa? Na chombo kilichopo ni cha kihizbi, kwani madhara yametokea wapi mpaka mfikie kuhalalisha jambo hilo au kuleta uhuru huo? Mmenielewa? Sasa nilikuwa katika msingi au nikielezea hii kanuni aliyotaja yeye kwamba tukishapata maelezo haya, mwanzo tumesema hivi kwa haraka haraka, kwa mtazamo wa daktari, maanake kuna mafsadi mbili sisi tunavyotazama: mafsadi ya kuchanganyika na jai na dini ikaharibiwa tukaipeleka kwa watu wa bid'a, mafsad ya kutowazika au jai kutowazika wale watu wakazikwa kinyume, lakini hiyo imedhoofika mpaka kudondoka. Kwa hiyo inabakia mafsadi ya aina ngapi? Moja tu, kwamba mafsadi yaliyopo hapa ni ya kuharibika kwa dini. Haya kutozikwa mtu ima ni mashaka tu fulani, wachelea, labda atachelewa kuonwa na watu wa msikitini au kadha au kadha, au haipo kabisa, kwa sababu jambo litakuwa liko wazi, atazikwa na Waislamu na mazingira ya namna hii.